Bwana, mambo vipi? Ni gemu ya Yanga dhidi ya TP Mazembe imetamatika pale kwa Mkapa ambapo Yanga ameweza kutakatisha nyota yake baada ya kuweza kumtandika TP Mazembe kipigo cha bao 3-1. Na hakika Yanga ameweza kuondoka na milioni 15 ambazo mama alisema kila bao moja ni shilingi milioni 5 bwana. Lakini mbali na hivyo ni kwamba Yanga ameweza kumuonyesha TP Mazembe kwamba ni mkubwa na ameweza kuboresha kikosi chake kwa namna moja ama nyingine. Sasa mbali na hivyo ni kwamba tunaelekea town hapa ambapo wana Lushoto licha kuzungumza nao mchana kwa kile ambacho kinatarajiwa kutokea pale kwa Mkapa. Tunaenda kuongea nao, je, imekuwaje, wamepokeaje game hiyo na nini ambacho kinaweza kikawa kimetokea katika akili zao na kile ambacho walikuwa wanakitarajia kwa siku ya leo. Mimi nikwambie kwamba endelea kubaki hapa. Hapa town kuna mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni kwamba nini ambacho wadau wa soka wanaweza kawa wamekizungumza. Bwana, mambo vipi? Inakuwaje?
Ah, salama kweli.
Kama kawa.
Poa poa, mambo yanakuwa.
Uhakika jina nani mwanangu?
Anaitwa Vincent.
Vincent.
Eh, mimi hapa.
Wewe Simba Yanga? Nyama. Da mwanangu jana amepoteza, yukoaje sasa?
Ah, basi tu wametuzidi uwezo.
Wadau leo wameweza kushinda, imekaje hiyo?
Ah, hiyo imekaa vizuri, hatuwezi kufungwa wote kwa sababu tutaishusha ya heshima nchi yetu.
Wewe mwanangu bendera inapepea kule juu tena.
Ah, iko vizuri lakini leo inauma.
Wewe roho inauma kwa mdau hapa ambaye anatuambia kwamba mwanangu baada ya game roho inamuuma, lakini kiuhalisia ndivyo ambavyo ilivyo. Unajua huwezi kufanya kila kitu alafu ukafanikiwa kwa wakati wote ambao unautaka wewe. Na mambo ni makubwa ambayo yanaendelea hapa. Mimi kwa namna moja ama nyingine niseme tu kwamba bado game imechezwa, lakini bado kila mmoja ana kauli yake, ana kile ambacho anakiwazia yeye kama yeye. Na moja ya vitu ambavyo naweza nikwambia tu kwamba bado tunavyo. Okay fine.
Jamaa ise.
Bwana, nipo na wadau ambao wako hapa. Bwana, inakuwaje mzee? Kama kawa unyama.
Nyama sana.
Bwana, game imeisha.
Mbona game imeisha?
Imekaaje hiyo?
Mwanangu nikwambie kitu.
Bendera inapepea?
Hebu nifungie mwanangu.
Wewe mwanangu inakuwaje?
Hebu uliza jamaa.
Bwana bie sana kama Kisinda.
Barida. Jina nani?
The brother Francis Daniel.
Sasa mwanangu Afrika kama Kisinda inakuwaje hiyo?
Sasa Kisinda uone balaa alilofanya dakika za mwisho wewe.
Amemaliza mchezo.
Ndio yake.
15 M.
15 M kwa bi mkubwa tumezitoa jana tumeziingiza kwetu.
Kwa hiyo Jason Msigwa jana alikuja na mfuko karibu nao tupo, lakini leo mfuko
Hapana nao tupo. Yaani walimsumbua tu, walimuumiza mkono mzee wa watu. Yule ni mheshimiwa, anatakiwa mumpe raha kama vile.
kumbe.
Bi mkubwa akataka kutoa pesa, kwa nini zirudi? Kwa hiyo inatakiwa namna ile kwamba pesa zitakiwa kurudi, zinakuja, zinaingia mfukoni na kuna milioni 3 ambazo tumechukua pia kwa mkuu wa mkoa. Kwa jumla ni milioni 18 pale.
Oho, 18. Kila mchezaji moja moja M, benchi la ufundi
18 tumebeba. Na bado akina Garibu, akina nani, akina Harris bado hawajaingia chochote mpaka sasa hivi.
hajaongea chochote. Bwana, wewe unamwambiaje mpinzani?
Of course tuendelee kupambana wote kukusanya point ili kusudi tuweze kuendelea kupeleka timu nyingi nne kama ilivyokuwa msimu huu. Yaani siwezi kukatisha tamaa, wamefungwa ni kwa sababu kukutana na timu ambayo ilikuwa ni bora, lakini pia hata na wao na imani wataweza kusawazisha makosa, wataweza kuboresha kama sisi ambavyo tumeweza kuingia kwa Mkapa leo.
Ndio? Wataboresha.
Kwa sababu imezoeleka sisi hatufanyi vizuri, lakini tumefanya vizuri leo kiasi kwamba wao wenyewe hawajaweza kutegemea.
Au sio? Bwana Francis, uhakika mwanangu.
Asante.
Waka mkubwa, endelea kushia na maji ya KO, uhakika. Bwana ipo hivyo na wapo wanaendelea kujipongeza na machifu madini, lakini
Tulia mwamba basi.
anakimbia huyu bwana. Anakimbia ushindi jamaa. Sema nini? Oh, tuko town hapa ambapo wanazungumzia kile ambacho wamekiona kwenye game ya Yanga, na ni game ambayo bila shaka imeweza kuleta faraja baada ya Yanga kuweza kuibuka na ushindi kwa bao 3-1 ambayo kumtandika ni TP Mazembe Englebert, hawa ni kunguru kutoka pale Lubumbashi ambaye bwana Kennedy Musonda usajili wa dirisha dogo ameweza kulipa. Musonda ameweza kutupia goli yake ya kwanza, lakini pia Mudathir Yahya goli yake ya pili. Bwana Tuisila Kisinda ambaye anafahamika kama ni swala yule mbio nyingi ameweza kutupia. Bwana anakuaje?
Shwari, mambo vipi?
Uhakika imekaje?
Uhakika. Fresh.
Simba
Ah, Simba ndo hivyo.
Yanga
Yanga yuko juu lakini sasa tumekutana na timu ambayo kama Dodoma iliyochangamka hivi.
Hapo.
Ile ndio bado changamka TP Mazembe.
Ile ni Dodoma iliyochangamka Mazembe sasa hivi.
Kwa nini buda?
Unajua kwa sababu gani? Mazembe sio tunayojua kina Samata nini, kina nani wale.
Mbona wanacheza vizuri?
Nani hao Mazembe? Ah, Mazembe hamna kitu sasa hivi. Mazembe hata wewe ukiokotana tu fresh.
Kwa hiyo hata Lushoto inaweza ikapiga Mazembe.
Ah, inapiga tu.
Serious?
Serious. Yani fresh wanangu.
Haina noma basi. Haina noma mwanangu.
Haina noma.
Basi mdau huyu hapa. Huyu bwana naye anaweza kuwa ni kielekezo wa hii game. Bwana anakuwaje?
Kawaida vipi?
Safi hakika.
Uhakika.
Bwana Simba Yanga.
Bwana mimi unajua.
Mimi sijui ndio maana nikakuuliza anakuwaje Simba Yanga.
Mimi ni mwanajangwani original.
Bwana mwanajangwani, hongera sana kwa ushindi mzee.
Tuwalipia deni majirani.
Umelipia jana?
Deni tumewalipia.
Jana walipigwa 3-3 bila. Ukishinda 4-1 ingekuwa safi kusema umelipia deni sababu ungerudisha zile goli zote tatu. Lakini ni 3-1 imekaje?
Sawa, ni 3-1, ila walipigwa kwenye uwanja wa nyumbani goli 3. Sisi tumezipiga hizo 3. Kwamba tumewalipia.
Wewe ni faraja kabisa, unaenjoy kabisa mwanangu leo uhakika nini?
Wenyewe wanaenjoy, tulikuwa tunaangalia nao mpira.
Sawa bwana, uhakika. Jina nani vile?
Mimi naitwa Hassan.
Bwana Hassan anatuambia kwamba Simba nao wanaenjoy ushindi ambao Yanga ameupata na deni limelipwa baada ya jana Simba kuweza kutandikwa, leo Yanga ameweza kusawazisha. Kusema kwamba kuna msiba pale pale kwa tuwezi kuonyesha turubai, lakini turubai imeondolewa baada ya Yanga kuweza kurudisha faraja. Bwana, hii ni nafasi ambayo imepata kuweza kufuatilia mtanange wa Yanga dhidi ya TP Mazembe kuanzia mwanzo mpaka tamati, lakini bali na hivyo nikwambie tu kwamba bado michezo mingine inakuja, bado hatua hii inaendelea ambapo watakuja wengine kucheza kwa Mkapa, lakini pia Simba na Yanga tena nje kucheza timu zingine kama Simba tena kucheza na Vipers, lakini pia Yanga tena kucheza na Bamako. Kitu cha kufanya kwamba wewe endelea kubaki hapa kupata updates tofauti tofauti jioni ya leo. Nikwambie tumefikia tamati na kwa heri.